Jiji la Tanga lina jumla ya shule za sekondari 26 na katika shule 26, shule 16 hazina upungufu wa vyumba vya madarasa kwa maana ya uchaguzi wa wanafunzi wa kuingia kidato cha kwanza, lakini shule 10 ndio zenye upungufu wa vyumba vya madarasa ambapo ujenzi huu unafanyika. Upungufu huu una vary kuanzia darasa moja mpaka chumba cha darasa kimoja mpaka vyumba 8, lakini jumla yote ukijumlisha ya vyumba tunavyojenga ni 44, ingawa upungufu tulionao ni vyumba 31. Kwa miaka mitano mfululizo pamekuwa na ongezeko kubwa. Sasa kutokana na matokeo ya mwaka huu ambapo tumefaulisha zaidi ya 87% wanafunzi wapatao 1500 wamekosa nafasi za vyumba vya madarasa, na kutokana na hilo tumeanzisha ujenzi. Tegemeo yetu kama mlivyoona, kasi ni kubwa na hatuna likizo ya mapumziko ya mwaka mpya wala Krismasi. Nia yetu ni kwamba itakapofika tarehe 11 ya mwezi wa kwanza wanafunzi wote waliofaulu tuweze kuwachukua. Katika uchaguzi wa wanafunzi kuingia kidato cha kwanza, wanafunzi wetu 1500 hawakuweza kuchaguliwa. Tumekwisha omba kwenye kamati ya selection ya darasa la saba kwamba watuletee wale wanafunzi wetu. Hatuhitaji kuwa na second selection kwa sababu tumejiandaa vizuri na tunahakika kwamba itakapofika tarehe 11 Januari wanafunzi madarasa yote yatakuwa yamekamilika 31 kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Na sisi kasi yetu inaonekana ni kubwa kwa sababu kwanza tuna kiwanda cha matofali ambapo tunafyatua zile tofali, na ukiangalia hata aina ya matofali ambayo yanatumika kujenga hapa ni yana kiwango cha hali ya juu sana. Na uzalishaji sasa hivi tumeshazalisha matofali yote na kuyasupply kwenye mashule yanayohitajika kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Tegemei kukwama sehemu yoyote. Majengo yetu tunayoona mengi yameshafikia hatua ya mengine yameezekwa, mengi ni yale ambayo yako kwenye finishing. Na kwa hiyo tunategemea itakapofika tarehe 11 mwezi Januari wanafunzi wote ambao wamefaulu kuingia form 1 wote wataingia kidato cha kwanza. Hii inatuonyesha dalili, inatupa indicators kwamba tunakokwenda hizi shule hatuwezi kuendelea nazo katika mfumo huu. Tunatakiwa kujenga shule mpya. Tuanze ujenzi wa shule mpya, kwa sababu shule ya sekondari ambayo unakuta ina zaidi ya mikondo 30 40, alafu tunaendelea kushindilia pale pale vyumba vya madarasa, itafika mahala fulani utajikuta hata performance inashuka kutokana hata na management yake inakuwa ngumu. Kwa hiyo tulichojipanga nacho katika kuanzia mwaka huu tunaanza maeneo mbalimbali mipango ya kuanza ujenzi wa shule mpya, na kwa sababu itakapofika mwaka 2023 wanafunzi ambao watakuwa watachaguliwa ambao watakuwa wanamaliza mtihani wa darasa la saba watadabo kutokana na ule mpango wa elimu bure. Ndio sasa matokeo yake yataonekana vizuri, elimu bila malipo ndio ile matokeo yake yataonekana vizuri. Tunaanza maandalizi sasa hivi ya kuja kukabiliana na matokeo ya elimu bila malipo, kwa sababu idadi ya wanafunzi ambao wanaenda kumaliza darasa la saba inaenda kudabo kwa kutokana na wingi wake. Hata ukisema uiweke kwenye shule moja utatengeneza ugumu wa usimamizi wa zile shule. Kwa hiyo kuna haja tumeshaanza kujadiliana na tunaanza katika bajeti ya mwaka huu kuanza kujipanga kuanza ujenzi wa shule mpya kwa ajili ya kuanza kupokea wanafunzi watakao kuwa ni matokeo ya mpango ulioanzishwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao ni umesababisha enrollment kupanda, na kwa hiyo wanafunzi wengi zaidi wanaenda kumaliza darasa la saba. Kwa hiyo tutahitaji vyumba vya madarasa. Tusipofanya hivyo, manake hata ule mpango ambao umeleta matokeo makubwa utakuwa hautazaa matunda ambayo yamekusudiwa.
Tumepewa wanafunzi 405 ambao wataanza kidato cha kwanza kwa mwaka wa 2021. Kwa namna tulivyojipanga, madarasa yote haya tunayojenga yanajitosheleza kwa kubeba wanafunzi wote, na pindi tutakapokuwa tumemaliza jengo hili Mnaloliona lenye vyumba vitatu, tutakuwa hatuna uhitaji wa vyumba vingine, kwa maana wanafunzi wote watakuwa na uwezo wa kuingia na wala hatutakuwa na ziada itakayokosa mahali pa kukaa. Na kwa upande wa shule, jitihada hizi tunazozifanya tunapata sapoti kubwa ya mkurugenzi, kwa sababu wametupa material mengi ikiwa ni mabati, mbao, matofali, na ndio maana spidi yetu inaenda hivi vizuri. Kwa msisitizo na umuhimu wa kazi hii ambayo tunaifanya leo, tulikuwa tunaongea na wazazi kuona kwamba miundombinu hii inakamilika kabla ya tarehe 11, kwa sababu ndio agizo tulilopewa, ikamilike watoto wawe madarasani. Na wazazi wamekubaliana kushirikiana na uongozi kuona kwamba miundombinu hii inakamilika kwa wakati.